Kuna vitu viwili, kuna maamuzi. Unaweza kaamua kitu kumbe Mungu hapendi. Unaamua. Kuna wengine ni kitu cha kimungu tu, lakini Mungu hataki ukifanyike wakati huo. So intimacy na Mungu, ukaribu na Mungu ndio solution. Ndio solution ya mtu aliyeokoka. Aliyeokoka, ukaribu na Mungu ndio solution. Sasa ukaribu utakuweje na Mungu? Ukaribu, omba. Tunamwendea Mungu kwa maombi. Omba. Ndoa ni kitu kikubwa. Omba hata saa moja, saa mawili. Ombea ndoa yako. Mungu apruni pruni wengine wote, ambakishe huyu mmoja aliyekusudiwa na Bwana. Ya, ni kweli kwenye huduma, kwa mfano, changamoto kubwa sana kwenye watu tunaoimba live ni changamoto ya fedha. Fedha na presence of God. Kwa nini nimesema uwepo wa Mungu ni changamoto? Kwa sababu Mungu sio mwepesi. Kama kuna mtu ambaye sio mwepesi duniani, hakuna wingu gumu. Mtu asikudanganye eti pale ni anga gumu. Hapana. Mungu ndio mgumu. Usipige ukalisifia anga. Don't praise anga. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunapitia hiyo kwenye fedha. Lakini Mungu amenifundisha vitu vingi. Kwa mfano albamu yangu ya Penueli ambayo ndio kuna uongezeke Yesu, Yesu astahili.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
Wewe
wewe uongezeke.
uongezeke
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
wewe,
wewe uongezeke.
mimi nipungue.
Nilipitia wakati mgumu sana kifedha. Nilikuwa naandaa tukio la milioni 75. Alafu tulikuwa kidogo tunapambana, tuna hela, na mimi naamini sana. Mimi ni mtu wa imani. Napenda kufanya vitu vyangu kwa imani. The Bible says tunaishi kwa imani. Si tuliokoka tuishi kwa fedha. Tunaishi kwa imani. Fedha zinafuata. Sio kwamba tuzipende, tunazipenda. Fedha zinafuata imani. Tukiishi kwa fedha tutaziabudu fedha. Tunaishi kwa imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Fedha zitafuata. Kwa mara nyingi naendaga kwa imani. Mara nyingi sana naendaga kwa imani. Sasa kipindi kile nilipitia wakati mgumu sana. Niliuza gari yangu, nyumba yangu ambayo nilikuwa najenga nikaweka rehani, ilipe, nichukue mkopo nilipe. So ilikuwa wakati mgumu. So kipindi kile nakumbuka niko Mbeya, itabidi niende nimwache mke wangu apambane huko. Tunadaiwa na mtu ametukopesha milioni 10 pale pale siku ya tukio usiku. Yaani amenikopesha saa 3, mimi nasimama saa 4. Nikaenda kunyoa nywele haraka. Watu hawaelewi tu tulipitia nini kipindi hicho. Nikakimbilia kunyoa nywele sasa baada ya hapo. Ila kilicho uzuri wake nilikaa na Mungu siku 2. Mke wangu alikuwa anapambana na watu na watumishi wa Mungu. Mwenyekiti na nani alikuwa anapambana. Nilienda kunyoa nywele. Ndio nikakimbia kunyoa nywele baada ya kusolve tatizo. Ndio ibada iendelee. Usiku kwenye mkesha nikanyoa nywele ndio nikusimama saa 5. Nisimama saa 5 nakumbuka. Saa 4 nimenyoa nywele hapo, nenda kunyoa nywele. Tunatafuta kinyozi hakipo. Nitafuta tasimamaje na manywele haya sasa? Ndio. Yaani haina haja scrub, sijui scrub, hayo hamna. Hata black sikupiga, sijui nini nijipambe pambe hamna. Nyoa nywele tu, simama madhabahuni. Ndio mnaiona albamu. Lakini ashukuriwe Bwana imetoka. So ulipitia wakati mgumu kwa sababu Mungu mara nyingine hukupitisha kwenye hali ngumu ili kukunyenyekesha. Mara nyingine nikamuuliza Mungu why nimepitia kwenye hali hii ya kifedha. Lakini ashukuriwe Mungu alinitia moyo, watu walikuja zaidi ya 15,000 kwenye uwanja. Ilinitia moyo sana. Lakini nikamuuliza Mungu why nimepitia hii hali. Roho Mungu akaniambia Ningekupa hela zote ungejiinua. Watu wakikuuliza ungesema Mungu alinipa hela zote mimi. Lakini Mungu kutunza ule moyo wangu nizidi kunyenyekea, huyaruhusu mambo magumu, ili kusema nyenyekea. Ananipandisha level. Akinipandisha level, labda kwenye swala la fedha, level yangu ilikuwa chini, ningejiinua. Kwa hiyo niruhusu, akaniambia nimeruhusu hivyo. Kwa ninaamini chochote, tukio lolote linalokuja mbele, siogopi. Ikiwa Mungu alinipitisha lile na akanipa zaidi, yani akanirudishia zaidi ya yale yote ambayo nilionekana kama vile nayapoteza. Wimbo Haufananishwi, baada ya kutoa albamu ya Ufananishwi 2018 tukarusha, wengi sana walinifahamu. Wengi sana walimfahamu Yesu kupitia mimi.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine,
mtuliza mawimbi, haufananishwi wewe, haufananishwi wewe.
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu hawezi, unatoa faraja mwanadamu hawezi, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi, unatoa faraja.
Walikifahamu chombo. Acha niseme walikifahamu chombo. Walimfahamu Yesu kupitia mimi. So niliitwa maeneo mengi ya baada ya wimbo Ufananishwi. Lakini baada ya wimbo Ufananishwi na kuendelea sasa zingine ndio wakaanza kusema hey, kumbe kuna mtu yupo huyu. Nakumbuka nimetoa Ufananishwi ndio corona inaanza. Wakenya wakaanza kuniita, wakakatwa corona. Basi nikastop. Kumbuka na Marekani wakaanza kuniita, corona ikakatika. So baada ya corona kuruhusu, nikaitwaga Marekani, nikaitwa wapi? Sasa Marekani baada ya 2021 wao wamefungiwa corona bado, nikarekodi kipindi cha corona hicho hicho. Nikarekodi ndo Uongezeke Yesu. Ndo Marekani baadaye Uongezeke Yesu, Marekani wakasikia uongezeke kwa sababu upenda. Ndo wakaniita kwa sababu ya Uongezeke Yesu.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
Wewe
wewe uongezeke.
uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
wewe
wewe uongezeke.
mimi nipungue.
Wengine nimeenda sehemu fulani waliniita kwa sababu ya Mfinyanzi. Wengine nimeenda sehemu fulani wameniita eti kwa sababu ya wimbo gani wameusikia. So kila mtu na wimbo Mungu aliyomfunulia kuniita. Lakini sana sana mara ya kwanza ni ya Ufananishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ndio.
Nyimbo ni unatungaga mwenyewe?
Siwezi nikajiinua kwamba natunga mimi. Nyimbo unipa, upewa. Mimi situngagi nyimbo. Seriously napewa. Roho Mtakatifu huniletea ufunuo. Ya. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Sometimes niko natembea, kwa mfano, unaweza, hakuna jambo. Bwana akamwambia Yeremia. Nilikuwa natoka Makongo juu, nimepanda bodaboda. Nashuka Makongo juu. Niko pale Sinza A. Pale Air. Nashuka Mlimani City hivi. Nakuta kuna kitu kinakuja kama unaweza. Nikakirekodi kwenye simu.
So I cannot say that I am the songwriter. Napewa popote pale. Cha muhimu kikubwa ambacho nakitunza ni mahusiano na Mungu. Popote niwe na mahusiano, nikiwa na mahusiano popote Mungu huachia. Hata hapo shangaa nimekaa naletewa wimbo. Cha mtu anachotaka ni mahusiano. Roho Mtakatifu ni halisi sana. Ni kama vile anakunong'oneza kwamba hii sauti hii. Kuna siku nimetoka bafuni. Niko Dar es Salaam hapa hapa, niko wapi? Nilialikwa na kanisa la Bishop Gamanywa. Bafuni. Natoka bafuni nakuta melody nakuja, Yesu astahili heshima na utukufu.
Ndio ilipopatikana kumbe.
Nikasema what is this? Utaimba Na kipindi hicho nilikuwa kwenye maombi, nimetoka kwenye maombi, kwa kwenye intensive prayer kidogo nzito. Natoka tu bafuni, niko toka kawaida sana, tena kawaida sana. Kuta Yesu astahili heshima na utukufu.
The Spirit Show.